Yes, bwana mtazamaji wa VOT Media, sisi tuko live na tunakusogezea taarifa za motomoto ambazo unastahili kuweza kuzipata. Wakati huu bado tunazungumza lugha moja kuhusiana na zile taarifa mbalimbali za kimichezo. Klabu ya Simba inafanya maandalizi kuelekea kwenye mchezo wake wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Power Dynamos, mchezo ambao utafanyika tarehe 16 weekend inayokuja pale nchini Zambia, uwanja wa Levy Mwanawasa. Siku ya leo pia kikosi cha Simba kimecheza mchezo mwingine wa kirafiki, ni kama dozi inaongezeka hivi mara baada ya mchezo uliopita kupata ushindi wa magoli 5-1 mbele ya Cosmopolitan. Siku ya hivi leo wameongeza dozi wakipata ushindi mnono zaidi ya ule ambao walipata kwenye mchezo uliopita. Karibu sana tuzungumze kuhusiana na hili. Mimi ni nahodha mstaarabu Panakodimba, niite Jacob Mlai. Hii ni VOT Media. Mara zote tumechangamka, tuko live na tunahakikisha kwamba unapata kile ambacho unastahili kuweza kukipata. Kisha una like, una comment, lakini pia share na ndugu jamaa na marafiki, subscribe channel yetu ya VOT Media ili uendelee kupata taarifa zetu na uendelee kuenjoy kuona kile ambacho unastahili kuweza kukipata. Sasa kikosi cha Simba kimecheza mechi ya kirafiki siku ya leo na wamecheza dhidi ya kikosi cha Ngome FC na Simba wameibuka na ushindi mnono magoli 6-0 katika mchezo uliomalizika siku ya hivi leo. Ni mwendelezo wa mechi za kirafiki. Simba walishinda mechi ya kwanza ya kirafiki majuzi hapa dhidi ya Kipanga goli 3-0, baadaye wakaongeza dozi kwa Cosmopolitan wakishinda goli 5-1, na leo wameshinda goli 6-0 mbele ya kikosi cha Ngome FC. Katika mchezo huo ambao umefanyika siku ya hivi leo kama sehemu ya maandalizi, magoli ya Simba amefungwa na Shomari Kapombe ambaye amefunga kwenye mchezo huu. Mchezo uliopita Shomari alitolewa kwa kadi nyekundu, lakini mechi hii ameonyesha umuhimu wake akifunga goli moja kwenye mchezo. Lakini Shaban Idd Chilunda yeye ameendelea kuwa katika wakati bora pia, maana yake mechi iliyopita kwenye ushindi wa goli 5-1 alifunga goli na leo amefunga goli moja pia kwenye mchezo. Aubin Kramo naye pia amefunga back to back mechi tatu bila shaka za kirafiki, amepata nafasi ya kufunga pia goli moja kwenye mchezo wa siku ya hivi leo. Willy Onana pia alifunga mechi mbili zilizopita na mechi pia amefunga goli moja, lakini nyota Jean Baleke ambaye mechi iliyopita pia alifunga goli naye pia amefunga magoli mawili kwenye mchezo wa leo, hivyo kuhitimisha jumla ya magoli 6-0. Shomari Kapombe, Aubin Kramo, Willy Onana, Shaban Idd Chilunda na mabao mawili ya Jean Baleke. Huu ni mchezo wa mwisho wa kufanya maandalizi kabla kwenda kuifuata Power Dynamos kwenye mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika, huku kocha Roberto Oliveira Robertinho akifurahia pia kurudi kwa golikipa Aishi Salum Manula. Sana sana kwa sisi ni VOT Media tumechangamka na nimekupa update kutoka ndani ya kikosi cha Simba kujua maandalizi yake yakoje kuelekea kwenye mchezo unaokuja. Asante, wakati mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.